Tunazidi kumpandisha. Mimi nafikiri hivyo sisi wenyewe Bongo ndo tunampandisha.
Kwa design kama Willy Paul hivi anapata attention kutoka kwa Watanzania na hata pale Kenya, yani kwamba kama tunamsogeza hivi.
Yeah, tunamsogeza kabisa kabisa.
Okay, apart from that tunaona kwamba tupo katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani na tumeona kwamba kuna baadhi ya mastaa ambao wamefunga. Na tumeona pia msanii kutoka hapa Tanzania Harmonize, sisi zinafanyika show za Trace Music Awards za mwaka 2025 pale Zanzibar, tukaona kwamba ame beg for apologize, kumwomba msamaha bosi wake wa zamani, namzungumzia Harmonize. Je, kibiashara itamshusha au kwamba huu msamaha ambao anauomba Harmonize ni anaomba msamaha kweli au anamjaribu Diamond Platnumz au amehisi kwamba beef lake ni Diamond Platnumz kwamba alichompeleka kokote?
Kikubwa unajua kila mtu anaishi kutokana na anavyojua yeye, kaishi kafikiria sana kuishi kiimani.
Yes.
Kajua kuna maisha sasa hivi na kuna maisha baadaye. Sisi tuna imani kubwa sana mwisho wa siku kuna maisha mengine, manake tukifariki tutaenda kukutana maisha mengine.
Yes.
Kwa hiyo ameangalia maisha yake ya ahera, kaona huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama mwezi mtukufu wa Ramadhani basi na mwenyewe aliandika vile vitu vyote ambavyo kama kuna makosa yote alikoseana na mtu aweze kuomba msamaha, kaomba msamaha kwa Diamond kama alikopola nini, amemuomba msamaha. Na kipindi wapo na Diamond walikuwa na mahusiano mzuri sana. Diamond kuna hela yake fulani alitoa kwa ajili ya kutengeneza msikiti kule kwao, lakini kutokana na conflict zao kati ya watu wawili hawakuweza kumalizia. Kwa hiyo baada ya kuomba msamaha pia akatoa na pesa yake tena kwa ajili ya kwenda. Unajua hata naye Mwenyezi Mungu yupo, unajua Mungu yupo na anaona. Mungu anatuona wote, anaona huyu kafanya hivi. Ni kitu kizuri. Ukizingatia tupo katika mfungo. Nafikiri amejiandaa vizuri kwa ajili ya mfungo na ameomba msamaha. Sio mbaya kuombana msamaha.
Yes, na hata pia msikiti tumeona kwamba umejua jina la msikiti Masjid Nasib.
Naam, kitu kizuri. Wewe umeona kitu kibaya?
Of course, by the way, nimeona kwamba ni kitu kizuri kwa sababu kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu duniani tunasamehana, kuweka tofauti pembeni, lakini pia kuonyeshana upendo. Unaona kwamba show some love, wanasema kwamba kuonyeshana upendo na kurudi chini kufanya taufiki ama toba, au sio?